أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان ووهب له العقل ليعقل عن ربه ما شرعه وأبان، الذي أنزل فيه القرآن تبصرة للقلوب والأذهان. أحمده حمدا يملأ الميزان، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كل يوم هو في شأن، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالدليل والبرهان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل رب زدني علما. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Waislamu watukufu na nyote mnaotusikiliza kwa ujumla, tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana katika mambo ya kheri, na tulilikusudia hasa ni kukipitia kitabu na kukisoma kitabu cha Matnu Safinatun Najah, yani maandiko au ilmu yaliyomo katika kitabu hichi cha Safinatun Najah ambacho kinazungumzia mambo muhimu ambayo yanataallaq na ibada. Na sisi tunafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo katika maneno ya wanazuoni wamesema ma ahsana al-islama yazinuhu al-imanu, wama ahsana al-imana yazinuhu at-taqwa, wama ahsana at-taqwa yazinuhu al-ilmu, wama ahsana al-ilma yazinuhu al-amalu, wama ahsana al-amala yazinuhu ar-rifq. Ma ahsana al-islama, uzuri ulioje wa Uislamu, yazinuhu al-imanu, ikawa kipimo chake au pambo lake Uislamu huo ni imani. Yani mtu anakuwa yuko katika daraja ya Uislamu lakini anasogea mbele, anaenda katika daraja ya imani. Wama ahsana al-imana yazinuhu taqwa, na uzuri ulioje wa imani ambayo itampeleka mtu katika taqwa, ucha Mungu. Wama ahsana taqwa yazinuhu al-ilmu, na uzuri ulioje wa ucha Mungu au taqwa ambayo itampelekea mtu katika elimu. Wama ahsana al-ilma yazinuhu al-amalu, na uzuri ulioje wa elimu ambayo itakuwa pambo lake na kipimo chake ni matendo mazuri. Wama ahsana al-amala yazinuhu ar-rifqu, na uzuri ulioje wa matendo ambayo kipimo chake au pambo lake itakuwa ni upole. Kwa hivyo mambo matano hayo inatakiwa yatuongoze sisi katika maisha yetu yote, katika kutafuta ilmu, katika muamala na kukaa na watu wengine. Kwa hivyo kitabu hichi kinaitwa Matinu Safinati Naja, ni maandishi au maneno yaliyokuwemo katika Safinati Naja. Safinati Naja hii imetafsiriwa kama ngalawa ya uokovu au jahazi ya uokovu ambayo inampeleka mtu katika kheri na salama. Imekuwa kama yale maneno ya Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi aliyosema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha walamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu, ibadan futana, anawaja wenye akili. Talaqu dunya, wameipa talaka dunia wakaiwacha. Wakhafu lfitana, wakaogopa fitna na mitihani iliyokuwa katika dunia hii. Nadharu fiha, waliangalia ndani yake katika hii dunia.
Walamma alimu, basi wakati walipotambua na wakaelewa wakafahamu, walamma alimu anna fiha, ndani yake dunia, laysat lilhayyi watana, hapana maisha ya milele, hapana maisha ya kudumu, wanakuja na kuondoka hapa. Basi jaaluha lujjatan, wakaijalia hii dunia ni mfano wa bahari yenye mawimbi makubwa, mawimbi makali. Wattakhadhu, wakajichukulia salihal a'mali, amali njema, fiha, ndani yake katika hiyo bahari, sufuna, ndio ikawa ngalawa za kuvukia. Kwa hivyo sufun ni jamu ya safina, safina ni mufrad umoja, na sufun ni nyingi. Kwa hivyo Sheikh amekiita hichi kitabu Matnu Safinati Naja, ni maandishi ya safina ya uokovu, ngalawa au jahazi yenye kuokoa, fi usuli dini wal fiqhi, katika misingi ya dini na fiqhi. Dini ni kwa ujumla na fiqhi inapatikanwa ndani ya dini. Alfiqhu alfahmu, fiqhu manake ni kufahamu au kutambua. Lisheikh alalim alfadil, hichi kitabu amekiandika shekhe mwanachuoni mkubwa alfadil alikuwa mbora, Salim bin Samir Alhadhrami. Huyu anaitwa Sheikh Salim bin Samir Alhadhrami, yani mtu wa Hadhramut, mtu wa Yemen huko, ala madhhabi al-Imam Shafi'i. Tena amekiandika katika madhhab, katika mfumo wa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i huyu ametabahar sana katika elimu mpaka wanazuoni wakamsifu Ash-Shafi'i alimun min Quraishin malaa tibaqa al-ardi ilman. Alimun min Quraishin, huyu ni mwanazuoni wa Kiquraishi. Imam Shafi alikuwa ni Mquraishi yani sharif. Malaa tibaqa al-ardi, amejaza tabaka zote za ulimwengu, ilman, elimu. Miaka 7 Imam Shafi kisha hifadhi Qur'ani yote nzima. Miaka 13 tayari alikuwa kishakuwa na daraja ya umufti, yani anafutu masuala yaliokuwa makubwa makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimpa elimu nyingi mpaka Imam Malik akamwambia, ya Muhammad, Muhammad, inna Allaha alqa, maana jina yake anaitwa Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i, inna Allaha alqa fi qalbika nuran, Mwenyezi Mungu ameweka katika kifua chako nuru, anakusudia elimu. Fala tutfi'uhu bil ma'siya, usije ukaizima nuru uliokuwa nayo kwa maasi. Mtu akifanya maasi maana yake elimu yake inapotea. Afatul ilmi nisyan, maafa ya elimu ni kusahau, na kusahau kunakuja kutokana na kughafilika na kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ala madhhabi al-Imam Shafi'i, hichi kitabu kimetungwa katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Nafa'ana Allahu biulumihi, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu yake, amin. Mungu tukubalie dua hii. Wayalihi, alafu kitafuatiwa hichi kitabu matnu safinati sala, na matni ya safinati sala lilmuhaqiq at-tahriri alhibri walbahri, huyu ni kama kidawati cha wino na bahari ya elimu, alghaziri iliyokuwa nyingi, As-Sayyid bwana huyu Sharif Abdullah ibn Umar al-Hadrami, vile vile bwana Abdullah ibn Umar mtu wa Yemen vile vile. Dhaaha Allahu ta'ala fi dari al-karamati bin-nadhari ilayhi, amin. Dhaahu Allahu, amweke Mwenyezi Mungu mtukufu, fi dari al-karamati, katika nyumba ya utukufu, yani pepo, bin-nadhari ilayhi, kwa kumwangalia, amin amin. Kwa hivyo hapa kuna vitabu viwili, lakini sisi tutaanza na kitabu cha Matnu Safinati Naja. Ni maandishi au maneno elimu iliyokuwa katika hii jahazi ya uokofu, yani Safinatu Naja. Ameanza shekhe kwa aya Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, man yuridillahu bihi khairan. Hii sio aya Mwenyezi Mungu, lakini haya ni maneno ya wanazuoni au maneno yaliyotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu, mwenye kutakiwa na Mwenyezi Mungu, bihi, kwa yeye huyo mtu, khaira, khairi, yufaqihu, hufundishwa, fi dini, katika dini. Yule mtu ambaye atafundishwa na Mwenyezi Mungu katika dini, basi huyo ajue kapata khairi kubwa sana. Si sawa sawa na yule ambaye pengine atakuwa profesa, anajua sana chemistry, anajua sana physics, anajua sana mathematics. Mtu atakayekuwa bingwa au hodari wa mambo ya dini, basi huyo Mungu kamtakia kheri. Man yuridillahu, mwenye kutakiwa na Mwenyezi Mungu, bihi, kwa yeye huyo mtu, khaira, anatakiwa kheri, yufaqihuhu, huzinduliwa, yufaqihuhu, Hufundishwa na kuelimishwa fi dini, katika dini. Imam Shafi katika maneno yake alikuwa anasema nini? Usisikitike katika dunia, katika lilokupita. La ta'sa fi dunya ala faitin wa indaka alislamu wal afiya in fata shay'un kunta tas'a lahu faminhuma min faitin kafiya. La ta'sa fi dunya, mwanadamu usisikitike katika dunia hii, wa indaka alislamu wal afiya, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kakupa neema ya Uislamu na afya. Neema mbili hizi ni kubwa sana. Infata amrun, likikupita jambo, kunta tas'a lahu, ambalo ulikuwa ukilihangaikia na kulikimbilia na kulifuatia, likikupita, faminhuma, basi mawili hayo, yani Uislamu na afya, kafia, yanakutosheleza. Ndio maana tukasema kwamba man yuridillahu, mwenye kutakiwa na Mwenyezi Mungu, bihi, kwa yeye huyo mtu, khaira, anatakiwa khairi, yufaqihuhu fi din, huzinduliwa katika dini, hufundishwa katika dini, akafundishwa dini yake akaijua. Yule mtu ambaye atakayejua dini yake, akaijua Qur'ani, akajua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua fiqhi, akajua tauhidi, akajua sira, akajua tafsiri, ili mradi akatabahar katika dini, basi huyo ni mbora zaidi. Kama kwa ufupi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu yule mwenye kujifundisha Qur'ani akaifundisha. Tunaendelea na kitabu chetu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kurehemu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kwa wote duniani bila kuangalia mshirikina, kafiri, anayemwabudu, asiyemwabudu, wote anawapa. Arrahim, atakayeneemesha neema ndogo ndogo kwa wema watupu, Waislamu watupu, kiyama, yani peponi. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zimthibitikie Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Shukrani njema alhamdu, wanasema ashukuru wathana, ni kushukuru na kusifu. Alhamdulillah, kila sifa njema zimthibitikie Mwenyezi Mungu, shukrani njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Rabbul alamin, yeye ni Mola wa viumbe vyote. Alalamina kullu shay'in siwa Allah. Alalamina ni vitu vyote ukimtoa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe hatumsemi alalamina, yani yuko katika nani? Viumbe. Ya Mwenyezi Mungu ni khaliqun, ni muumba. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote, aliumba kila kitu. Wabihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, nastainu, tunataka msaada, ala umuri dunia wa din, katika mambo yetu ya kidunia na ya kidini. Yote hayo tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Suratul Fatiha ipo aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka, kwako wewe tu. Hata wanazuoni wewe wengine wakasema kama asili ya maneno ilikuwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, tunakuabudu wewe peke yako na tunakutaka msaada wewe peke yako. Lakini kiqur'ani imekuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kwako wewe tu ndio tunakuabudu na kwako wewe tu ndio tunaomba msaada. Kwa hivyo wabihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, nasta'inu, tunataka msaada. Katika Qur'ani vile vile Mwenyezi Mungu anasema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutegemewa, mwenye kuombwa msaada. Wabihi, la tasalanna bunayya adama hajatan wasalillaha alladhi babuhu la yuhjabu fallahu yaghdabu in sa'alta siwahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. La tasalanna bunayya adama hajatan, usifanye wingi wa kumwomba mwanadamu haja zako. Wasali rabba, muombe Mola, au wasalillaha, muombe Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye babuhu, mlango wake, la yuhjabu, haufungwi. Fallahu yaghdabu in sa'alta siwahu, Mungu anakasirika ukimshirikisha. Wa bunayya adama, na mwanadamu, hina yusal, kila akiombwa, yaghdabu, anakasirika. Mungu kila ukimwomba anafurahi, lakini binadamu kila ukimwomba anakasirika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Tuna haja nyingi, kwa hivyo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Wabihi, na kwake Mwenyezi Mungu, nastainu, tunataka msaada, ala umuri dunia, juu ya mambo yetu ya kidunia, wa dini, na dini. Yote hayo tunataka msaada kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametuumba hapa duniani tukaishi vizuri akhira. Ad-dunya mazra'atul akhira, Dunia ndiyo konde ya akhira. Mtu akipanda vizuri, akilima vizuri, basi ataenda kulima, ataenda kuvuna vizuri akhira. Kwa maana akifanya matendo mema hapa, ataenda kuvuna matendo mema. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani yake Mwenyezi Mungu, ala sayyidina Muhammadin, iwe juu yake bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyin, yeye ni mwisho wa mitume. Mtume SAW sallam ni mwisho wa mitume. Yasin wal Qur'ani al-Hakim innaka la min al-mursalin, au ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Mtume SAW sallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Ndio utakuta katika hadithi Mtume SAW sallam anasema wa ana al-aqibu alladhi la nabiyya ba'di, mimi nilokuja kufunga utume, hakuna nabii baada yangu mimi. Yeye ndo mtume wa mwisho. Wa sallallahu wasallama, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani yake, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu yake bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyin, yeye ni mwisho wa manabii. Kullu nabiyin lahu khabarun muhim, kila nabii ana habari muhimu. Ndio maana kule ikaja amma yatasaalun anin nabai alazim, juu ya jambo gani wanaulizana? Kuhusu ujumbe muhimu. Kwa hivyo ikisema kullu naba'in khabar walaysa kullu khabarin naba, kila ikisemwa naba, naba bimaana khabarun muhim, ndio ikaja amma yatasaalun anin nabai alazim. Kwa hivyo naba ni khabar, lakini si kila khabar ni naba. Ikitajwa naba lazima iwe khabar, lakini si kila khabar lazima iwe naba. Kwa hivyo wa sallallahu wasallama, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani yake, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu yake bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyin, yeye mwisho wa manabii, wa alihi, na hizo rehma na amani ziwashukie jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajmain, wote kwa ujumla. Wala haula, na wala hapana hila, hapana ujanja, hapana mbinu, wala quwwata, wala nguvu, yani hapana hila ya kuepuka maasi, ujanja wa kuepuka maasi, wala quwwata, wala nguvu za kufanya ibada, illa billahi, isipokuwa kwake Mwenyezi Mungu, al-ali, aliye juu, al-azim, aliyekuwa mtukufu. Kwa hivyo huo ulikuwa ni muqaddima, kama panavyosema salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Rehma na amani hizi mbili zinalazimiana mpaka siku ya malipo. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumsifu, na lazima tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo kawaida inayoanzia katika mambo ya dini. Tutosheke kama wanavyosema wanazuoni, qalilun qarra afdal min kathirin farra. Kile kidogo ambacho kimefahamika kimetuama katika nyoyo zetu ni bora kuliko kingi ambacho kitakimbia. Kwa hivyo naktafi bihadha alqadari alyasir, tutosheke na kiasi hichi kidogo. Inshallah tutakuja kuendelea katika mwanzo wa darsa. Ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.